Kwa mara nyingine tena tunakutana katika tukio zuri la kihistoria la utayari wa serikali la kuonyesha kwa vitendo dhamira ya dhati ya serikali kuyaheshimu, kuyatambua makundi mbalimbali maalum hapa nchini ikiwemo kundi la machinga. Kuwepo kwetu hapa inathibitisha nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba wamachinga wanakuwa sehemu ya Watanzania ambao wanatambuliwa na wanafanya biashara katika maeneo salama, na ndio maana waliweza kupangwa. Lakini pia uwepo wetu unaonyesha heshima kwa kundi hili kwamba tunalitambua, tunatambua mchango wao, na mpaka kufikia kwamba tunakusudia sasa wakapate mafunzo. Haijawahi kutokea. Hili ni jambo la historia. Mimi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nilifanya kazi ya kuwasaidia viongozi wa machinga na bodaboda wa mkoa wa Dar es Salaam kwenda kupata mafunzo. Lakini baadaye tulipata ziara ya kutembelewa na uongozi wa taifa kuja kutupongeza kwa kazi hiyo kubwa tuliyoifanya. Na wenyewe wakasema kama wadogo zetu wameenda kujifunza, sasa sisi tutamfundisha nani? Yaani mdogo kajifunza kuliko mkubwa, sasa mkubwa unamwelekeza nani? Wakasema mheshimiwa, ikikupendeza na sisi tunaomba tukajifunze ili sasa kweli tuwe viongozi ambao tunaweza tukawafundisha na wenzetu. Ombi lile nililikubali. Nilipolikubali nikaona kwamba kwanza hawa ofisi yao ndogo ipo Dar es Salaam, kwa hiyo sio vibaya mkoa wa Dar es Salaam ukishiriki katika kuwapatia mafunzo na safari ya kwenda Rwanda. La pili, tunapoongelea wamachinga, Dar es Salaam ndio wenye wamachinga wengi. Maana yake pia kazi za hao viongozi wa kitaifa wanazielekeza Dar es Salaam. Kwa hiyo sio vibaya kuwapatia mafunzo viongozi hao. Mimi kama mkuu wa mkoa niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni tafsiri halisi ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais anajua kwamba viongozi wa kitaifa wanasafiri, anajua na amepongeza.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.